Kwa kuwa unalijua hilo pango, haya twende.
Joka la Kichawi.
Inavyoonekana kuna hatari katika kijiji changu. Kwenye kijiji cha Mpanda kuna hatari, kwa sababu mimi siwezi kuota ndoto kama hii mwisho wa siku isiwe kweli. Hapa lazima nirudi, lazima nirudi. Nataka nitoke, nataka nitoke nirudi katika himaya yangu ya Mpanda. Siwezi kuendelea kubaki hapa, alafu ndugu zangu, mama zangu, bibi zangu wanakufa vibaya na hilo joka la kichawi. Mbona kuna sauti ambayo sielewi? Hii sauti inatokea wapi?
Joka la Kichawi.
Yaani kama pete nishaipata. Kiukweli nina furaha sana. Sasa huu ni muda wa majaribio. Nataka kuitest. Je, inafanyaje kazi hii pete? Kwa hiyo hapa nataka nifanye majaribio, niambie kile kitu ambacho nakihitaji na yeye hii pete inijengee, kwa sababu siwezi kukala pete yenye maajabu ikawa kama urembo kidoleni, pete ya ndoa. Hii ni pete ya maajabu, nataka kuifanya nayo majaribio. Ngoja nianze kuyafanya sasa. Pete, unayaona haya mazingira ambayo yamenizunguka hapa? Kuna mito, kuna milima kidogo, kuna miti. Sasa naomba unijengee nyumba, hiyo nyumba iwe juu, iwe juu ya hii miti. Jaza miti mingi, yani kuna kibanda fulani hivi chenye mvuto wa hali ya juu. Yani hii pete ya maajabu kweli, yani hii pete haina mchezo hata kidogo. Yani hii nyumba sijategemea kama ingezuka papo hapo. Ona mazingira yalivyoboreshwa juu ya miti kabisa. Miti ilikuwa midogo midogo, lakini sasa hivi miti imekuwa mikubwa. Nitake nini tena JM? Nini nitake mimi nisipate? Yani mizimu imenileta huku kwenye kijiji changu cha Mpanda. Kuna ishara mbaya kuwa kuna joka la kichawi lishaingia, lakini hawa hawataki kuniachia hata kidogo. Mizimu ya Mpanda, mimi nishakubali hayo masharti yenu, niko tayari nife. Lakini kuna ishara mbaya, sidhani kama kuna watu kwenye kijiji changu kule cha Mpanda kama wanajua kuwa kuna joka la kichawi. Lazima nikawaambie kuwa kuna joka la kichawi ambalo limeingia kwenye kijiji. Sasa nyinyi hamtaki. Kwa nini mnanifanyia hivi? Kama masharti mimi nishayakubali jamani. Nasikia muungurumo, muungurumo mkubwa sana. Unatokea wapi huu muungurumo?
Joka la Kichawi.
Joka la Kichawi.
Wewe JM wewe, ushaanza kuitumia pete vibaya, si ndio? Ushaanza kujenga majumba juu ya miti, si ndio? Hivi ushawahi kuwaza unapoanza kuitumia kwa kasi, wana jamii ya Mpanda watafikiriaje sisi? Watafikiriaje? Au wewe hauna akili ya kuwaza kabisa, si ndio? Blaki, kwanza nikwambie tu hizo habari za kunifokea mimi, ipo siku nitakuja nikushikishe adabu. Ukija kwangu kuwa na heshima. Hiyo habari ya kunifokea pasipokuwa na sababu, nimekwambia kabisa nitakushikisha adabu. Alafu hii habari ya kujenga nyumba juu ya miti kupitia hii pete, pete kazi yake nini? Hii ya urembo, hii ni pete ya ndoa, hii ni pete ya maajabu. Kwa hiyo hii pete nitaitumia vile ninavyotaka. Sijui unanielewa? Sawa. Kwa kuwa hiyo pete ilikuwa kwa upande wako, unaweza kufanya chochote. Na hiyo pete tumechukua mimi na wewe. Kwa hiyo tulisema hii pete tutatumia zamu kwa zamu, siku moja kwako, siku moja kwangu. Sasa siku moja ishapita kwa upande wako, sasa ni zamu yangu na mimi nikaitumie, nione hayo maajabu ambayo watu wanayazungumzia. Mababu wa miaka 60 nyuma, watu wanachosema nini?
Huyu jamaa ni mdau wetu mkubwa sana, sapoti yake ni kubwa sana. Hemedi, hongera sana. Na kama na wewe unataka tukufanyie kama hivi, andika comment yoyote kuhusu video zetu. Asante.
Nani akupe hii pete? We shenzi nini? Mimi hii pete sikupi. Yaani nakumbuka mara ya mwisho nilitumia nguvu nyingi sana kukushawishi, nikakwambia Blaki, twende. Wewe wazee wa zamani, wazee wa zamani. Blaki, twende, ina faida hii pete, twende tukaichukue. Ukakomaa. Sasa kwa kuwa mimi hilo pango la huyo joka silijui, nikakutumia wewe kama chambo unipeleke. Baada ya hapo nimiliki hii pete. Kiukweli hii pete itakuwa halali yangu, sikupi. Yaani nakwambiaje, siwezi kukupa. Sasa JM, kwa nini uvunje makubaliano yetu? Mimi na wewe tumekubaliana kwamba tutaenda tutaitumia wote, na wewe ndio leo toa mfano kabisa. Hivi ukaniuliza hivi, kwa mfano leo lile joka limekuwa limekufa, pete hii tumeipata, nimeitumia mimi, alafu nikaitumia na wewe Sasa iweje leo nigeuke JM? Kwa nini leo nigeuke? Lakini wewe acha kuuliza maswali wakati majibu yake nishakujibu. Nishakwambia wewe ulikuwa muoga. Kwa kuwa wewe ulikuwa muoga, nimekutumia wewe kama chambo. Mimi hii pete sikupi. Fanya vile ambavyo unaweza. Wewe JM, wewe unajua fika kuwa wewe hauniwezi hata kidogo. Tushapigana mara 35, haujaibuka mshindi hata kidogo. Usitake tena na leo nianze kutumia zile nguvu zangu JM. Kabla sijaamua kukupiga migumi, kukufumula mingumi, miteke, mitama, naiomba hiyo pete kabla sijaanza kutumia wamba wangu wa Black wamba. Naiomba hiyo pete haraka sana. Black, hebu jaribu tena na leo kunifumula mingumi iwe mara ya 36. Njoo nifumule hiyo mitama ambayo unaizungumzia. Njoo. Hii. Sasa ngoja nije nikufumule mingumi, nikufumule miteke kama unavyotaka ili uweze kunipa hiyo pete. Ngoja nikufumule sasa. Pete, hebu mpige mishoti huyu Black ili ashike adabu. Pigisha mishoti huyu. Mzungu we, karibu sana. Karibu sana kwenye kijiji chetu hiki cha Mpanda. Hii mara yako ya kwanza kufika, si ndio? Asante. Asante. Unajua mzee Changamoyo, mimi najifunza kuongea Kiswahili, lakini Siwezi vizuri, lakini natumai nitajua. Mimi ni mara ya kwanza kufika kwenye kijiji kwenye kijiji chenu, ila nimesikia kuna joka kubwa ambalo lipo katika eneo lenu hili, na nia yangu mimi kuja kutazama na pesa nyingi sana nitakupa kama utalii. Sijui tumeelewana? Yaani wewe una nia kweli ya kujifunza Kiswahili na utaelekea, lakini wewe ongea hivyo hivyo, mimi nakuelewa. Acha kurekebisha sentensi, yaani utavoongea vyovyote. Mimi ni Mswahili fasaha, kwa hiyo ukiongea vyovyote vile mimi nitakuelewa. Ni kweli kwenye hichi kijiji chetu tuna lijoka likubwa sana ambalo lipo katika mapango ya kijiji chetu ya Mpanda. Lipo tu watalii wengi, sio wewe, wa China, wa Hindi. Sasa leo umekuja wewe mzungu na umesema una pesa nyingi, basi mimi nitakupeleka mpaka huko kwenye mapango ya Mpanda kumuona huyo joka, lakini pesa zako utanipa mapema hapa, sawa eh? Nimekuelewa vizuri, lakini hapa kwako nitajifunza vitu vingi, hata kucheka Kiswahili. Kuna kucheka Kiswahili na Kizungu, si ndio? Utanifundisha basi. Kumbe kuna kucheka Kiswahili na kucheka Kizungu. Mbona mimi sijui? Bwana mzungu, ukiona haya maeneo basi hujue ndo tunakaribia katika hilo pango la joka. Ni hapo ndani hapo. Sasa usiogope kwa sababu hilo joka halizuru, halitafuni watu. Ukienda pale fanya kila kitu, mshike, fanya vyovyote, piga picha, sawa eh? Na kuelewa sana. Mimi nitafanya kama unavyosema, kama unavyosema. Sawa bwana mzee Jangamoyo. Joka hayupo. Ameenda wapi joka? Mzee Jangamoyo, umekosea. Umekosea pango. Hebu tafuta pango lingine. Nikwambia kitu mzungu, hapa tuondoke haraka sana. Hapa fai tena hapa. Tuondoke.
JokaLaKichawi.
GadafMtaa, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GadafMtaa.